Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa nafasi hii ya baraka. Kwanza kwa kuja kwako, kwa sababu kuja kwako hapa ni ushindi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingi kunapotokea hali za hewa kidogo, hasa kwetu Arusha, watu kidogo wanakatakata, wanasua, lakini hongera kwamba umekuja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nimesimama kuongea mambo mawili au matatu. Mawili au matatu ya nguvu sana. Ya nguvu sana. Jambo la kwanza kabisa, lazima tufike mbinguni. Haleluya. Yaani jambo la kwanza kabisa la muhimu, usikosekane mbinguni. Usijaribu kukosekana.
Yes.
Fanya kila linalowezekana. Kaa vizuri na Mungu. Fika wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Hapa duniani baraka tutazipata, kufanikiwa tutafanikiwa, magonjwa yataponywa, lakini usisahau mwisho wa siku unakuwa wa nani na unakuwa wa wapi.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema sio wote wanaosema Bwana Bwana watakaofika wapi?
Mbinguni.
Sio wote. Na wengine watashindwa kufika si kwa sababu hawataki, lakini kwa sababu hawakuzingatia, hawakutaka kujua kwamba wanapaswa kufika wapi.
Yes.
Na kilichomtoa Yesu akaja duniani sio fedha, sio dhahabu, sio muujiza, sio chochote, ni roho yako isipotee jehanamu.
Yes.
Hicho tu ndio kilimtoa Yesu wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Kwa hiyo haya mengine wacha tuyapate kwa wingi, lakini pia uzima wa milele tusije tukaukosa.
Yes.
Kwa hiyo hakikisha uko sawa na Mungu. Ni mwanamke uwe sawa na Mungu, mwanaume uwe sawa na Mungu.
Na Mungu.
Ishi yale maisha ambayo Mungu anataka wewe uyaishi.
Amen.
Usiishi maisha yenye kona kona. Ukiishi kona kona utapotea. Utapotea milele. Alafu sasa wakumlaumu utamkosa. Kwa sababu utasema oh, sikujua. Lakini utakumbushwa Nabii Joe anakuambiaga, ninaomba jambo moja, wote ambao ni wana Soul Healing, asipotee hata huyu, hata mmoja asiende jehanamu, hata mmoja, hata yule aliyekuja juzi, hata yule wa mwisho kabisa, usijaribu kwenda jehanamu.
Mmoja. Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usifanye nini?
Siende jehanamu.
Usiende jehanamu.
Yes.
Na njia ya kwenda mbinguni iko wazi. Ukiokoka, ukiamini, unasamehewa dhambi. Ukiamua kuishi maisha matakatifu, utawezeshwa kuishi maisha matakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwezesha. Wangapi wanataka kuishi maisha matakatifu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba sana, please, niko chini ya miguu yako, naomba usiende jehanamu. Narudia tena, ninaomba sana usiende jehanamu.
Yes.
Kaa na Yesu vizuri. Nasema kaa na Yesu vizuri.
Yes.
Kaa na neno la Mungu, usiishi maisha ya uongo uongo. Usidanganye danganye, usidhulumu, usichukie watu, usikae vikao vya uongo, usisingizie,
Yes. Yes.
Usikae na watu wenye hila. Ukigundua mtu ana hila, mkwepe. Kama huna namna ya kumsaidia, acha hila, We mkwepe.
Yes.
Nataka unielewe. Narudia, kama unasali hapa, tafadhali usikosekane mbinguni.
Amen.
Usijaribu, kwa sababu ni hasara kubwa.
Yes.
Uwe na moyo safi. Haleluya.
Amen.
Acha uongo, acha vita, acha uasherati, acha uzinifu, acha uchoyo, acha fujo, acha fitina.
Yes.
Tulia, Mungu akusaidie.